Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, tukiwa leo tutaendelea na somo la Asiratun Nabawiya ya Alfaslu Rabi' mlango wa 56. Udhkur amra Bani Nadhiri. Sin sual, udhkur taja amra Bani Nadhiri, jambo la Bani Nadhir, habari zao zilikuwa vipi? Kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alitoka Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, ila Bani Nadhiri, mpaka kwa Bani Nadhir, yastainuhum fi diyatin, awataka msaada wao katika dia. Msaada gani hunu ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliutaka kwa Mayahudi? Pana sahaba akiitwa Amri ibn Umayyata Ad-Damri. Huyu aliwaua watu wawili wa Bani Amir. Katika Bani Amir, Amri ibn Umayya ambaye ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaua khatwaan, kwa makosa. Sasa ikawa patakiwa patolewe dia ipewe hawa Bani Amir, na hawa Bani Amir walikuwa wana ahdi na viapo wamekeana na Bani Nadhir, ni kama kwa ufupi walikuwa na ilaka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kule kutaka kutatua ile kesi na kutaka mazungumzo yawe ya dia ile, akawataka hawa marafiki zao ama watu ambao wana mafungamano na wale Bani Amir ambao ni Bani Nadhir waweze kuwasaidia. Mtume awataka Bani Nadhiri wawasaidie Waislamu katika kuitekeleza ile dia. Sijui kama tumepatana. Ndio msaada huo, yani hawa wako karibu zaidi na Bani Amir. Kama lugha ya ufupi ni wasila, na hii huwa hutokea jambo kama hili. Kama sasa twaona pana Israeli na Hamas wana vita na wataka kufanya nini? Mapatano. Sasa nani ambaye ataweza kuzungumza na Hamas katika Waarabu? Wameonekana Waturuki. Kwa nini Waturuki? Kwa sababu Waturuki wako na ilaka mzuri na wale Hamas tu, ndio utaona wao wako mbele katika yale mazungumzo. Sasa hunu ni mfano wa kisasa katika yanayojiri kukurubisha hili lililotokea kuwa Bani Amir ndo wamefanywa jambo, wamekuwa wakali, lakini walioua hakuua kwa maksudi. Kwa hivyo kwatakana kutoledia, nani ataenda kuzungumza nao? Nani atakuwa ni wasila? Wale ambao wako karibu nao zaidi hawa nani? Ni Bani Nadhir. Ndio Mtume akaenda kutaka istiana ya dia kutoka kwao. Sasa hawa wakakubali, Banu Nadhir, sawa, tutakusaidia katika hili jambo la dia. Wakaekeana ahdi. Sasa wakati wamekeana, kumbe ahadi ya kukutana ama kwenda kufanya hili jambo, wakutane na Mtume, wakaketi wakapanga, Mtume akija wamuue. Fakhalau liyaghdiru bihi, wakafaraghika kwa ajili ya kumfanyia vitimbi. Na vitimbi ni gani? Ama kitimbi ni gani? Ni cha kumuua. Fauhiya ilaihi dhalika, akapewa wahi Mtume hayo yote waliokuwa wameyapanga. Yeye amewaweka ni kama usaidizi wao, ndo kama wale pia yanaojiri Katari kule, Hamas wameenda kufanya mazungumzo, wakitahamaki wamepigwa bomu. Sasa ikichunguzwa kwa nini hawa, pengine wachunguzi wasema ilikuwa na wao wamehusika kwa njia moja au nyingine. Sasa mpaka uwe makini.
Waweza kutaka msaada kwa mtu, yule mtu akakuzamisha. Hawa wataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akapewa fauhiya ilaihi dhalika, akapewa wahi hayo yote yaliyopangwa na ma Bani Nadhir. Farajaa ila almadinati, akaregea Mtume mpaka Madina. Fatahayaa liharbihim, akajiandaa kwa ajili ya kuwapiga vita wao. Fahasarahum sita layalin, akawaringiza siku sita. Kuringiza ni kuwazunguka wawe hawatoki pale walioko, kama vile tunavyoona mfano yani twarudi hapo hapo Gaza, hakuingii chakula wala hakutoki kitu wala hakuingii kitu, kile kilioko kitumike hicho hicho, basi ndo hiswar. Ama pia hiswari saa ingine ni kufanyiwa na ile kama biashara zikafungwa, muwe hamuuzi ama hamuuziwi. Siku sita ama masiku sita, layali ni masiku sita. Fatahassanu minhu fil husuni, wakajihifadhi kutokana na hili jambo la Mtume katika ngome. Faamara sallallahu alayhi wa alihi wasallama biqat'i nakhili watahriqi, basi Mtume akaamrisha sallallahu alayhi wasallam kwa kukatwa mitende, watahriqi, na kuchomwa, kwa sababu ya ule ubaya waliokuwa wataka kumfanyia. Wa ujlu anil madinati ila Khaybara, na wakakokolewa wakatolewa kabisa, wakang'olewa Madina ila Khaybara, wakapelekwa mpaka Khaybar, wa ila Shami, na mpaka Sham. Fakanat amwaluhum, yakawa mali yao wale Banu Nadhir, wa matarakuhu, na walioviacha, li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nda Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie. Yadhauha haithu yashau, huziweka pale azitakapo, ikawa ni ngawira. Ngawira ni kitu ambacho hupatikana baada ya kushindwa wale maadui katika vita. Kwa hivyo huwa iko na hisabu zake za kugawanywa na kupangiwa kwa mujibu wa sheria. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na imani ya masahaba. Tusahau kulike, kushare na kusubscribe. Wa radiyallahu an mashayikhina al-ahya'i minhum wal amwat, wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.